Shalom. Naamini uko salama. Mungu amekulinda kwa wakati wote ambao tuliachana mpaka tena leo tumeweza kukutana. Hii ni neema. Mpendwa mtazamaji, haikuwa rahisi, lakini Bwana ametusaidia. Nikukaribishe kwa upendo wa Mungu kwenda pamoja nami na kujifunza pamoja nami katika kile ambacho Mungu ametaka leo tujifunze. Leo tunacho chakula kizuri ambacho Mungu amekiandaa mezani. Nikukaribishe popote ulipo, na hata kama unafanya kazi, hebu tulia kidogo unisikilize kile ambacho Mungu anataka kukifanya katika maisha yangu, lakini pia katika maisha yako. Na moyo wangu una furaha sana kwa sababu ninayemtumikia ni Mungu na sio mwanadamu. Hivyo karibu tuende kujifunza maneno ya Mungu. Tutakwenda kuangalia katika ile nne imara zinazojengwa na msingi wa neno la Mungu. Kuta nne imara zitakazojengwa na msingi wa Mungu. Sasa tutaangalia pia katika Mathayo hiyo hiyo ile sura ya 7 na ule mstari wa 24. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya mtafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno hili. Ninaamini kabisa kwamba neno hili limekuja kwa wakati, na hivyo Mungu, ninaomba waguse watu wako, waponye na kuwawezesha katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kama nilivyoanza kwa ile kusoma ile Mathayo sura ya 7 ule na sura ya 7 na mstari wa 7 kwamba tuombe na tutapewa, lakini pia tunapoangalia mstari wa 24 anasema basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Ili kila anayesikiliza maneno ya Mungu atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yaani kwamba huyu mtu alijenga nyumba yake juu ya mwamba akijua kabisa kwamba nilipojenga hapa nyumba yangu, hapa nyumba yangu haiwezi kuchukuliwa na maji. Hapa nilipojenga nyumba yangu itakuwa imara. Na ndivyo tunavyotakiwa wana wa Mungu tujenge, tujijenge katika nyumba imara, tujijenge katika mwamba imara. Na mwamba huu, mwamba imara ni nani? Mwamba imara ni Yesu Kristo. So mimi na wewe tunapaswa kujengwa katika mwamba imara. Kwa tunajengwaje? Tunajengwa kwa kusikia neno lake. Ndio maana anasema mtu huyu anafananishwa kama yule mtu mwenye akili, kwamba mtu unapofundishwa neno la Mungu, neno la Mungu linakupa maarifa, neno la Mungu linakupa akili ili uweze kufanya vizuri. Sasa kwa sababu tunakwenda kuangalia katika ile zile kuta nne, kuta nne imara za kuijenga familia katika msingi wa kimungu. Kumbuka kabisa kwamba familia nzuri hujengwa na neno la Mungu. Familia nzuri ni ile ambayo imekaa mikononi mwa Mungu. Familia nzuri ni ile ambayo inamcha Mungu. Familia nzuri ni ile inayompenda Mungu. Ukweli ni kwamba watu wengi leo familia zimeingia katika hali mbaya kwa sababu ya kutokuwa na maadili ya kimungu. Lakini jioni ya leo nitakwenda kuongea nawe kwa kifupi kuhusu zile kuta nne. Na kuta ya kwanza kabisa nitakayokwenda kuiongelea kwa wakati huu, kuta ile imara kabisa ya msingi inasema baada ya msingi wa nyumba kujengwa, tunaweza kujenga kuta kwa kujiamini. Baada ya msingi wa nyumba kujengwa, tunaweza kujiamini. Kuta nne za nyumba imara ni zipi? Kuta nne za nyumba imara. Ukuta wa kwanza kabisa ni uongozi wa mfano. Njia bora zaidi tunayofundisha watoto wetu ni kwa njia ya mfano, kwamba watoto wetu sisi ni mfano, ni viongozi bora kwa watoto wetu. Watoto wetu wanajifunza na kutuiga. Sisi tunavyoishi ndivyo watoto wetu watakavyokuwa. Kwa ukikuta familia imekaa sharaga baraga, ndivyo hata watoto watakuwa hivyo hivyo. Lakini ukikuta familia imekaa vizuri, baba, mama na watoto wanashirikiana, familia hiyo huwa nzuri sana na inavutia. Yesu alitufundisha kwa mfano na aliwaambia wanafunzi wake sisi pia kufanya hivyo. Aliwaambia wanafunzi wake kufanya hivyo, lakini pia sisi wa leo kufanya hivyo. Tunaaswa kufanya hivyo, kwamba tuwe watu ambao Tumejijenga ndani ya Mungu. Na nikwambie kabisa, kama wanafamilia wazuri, kama familia zetu zitapendeza, pia maisha ya wanafamilia yanaweza kupendeza. Wanafamilia wakikaa vizuri, wakajenga mambo yao vizuri, familia ile huvutia hata wengine kuweza kuiangalia na huvutia hata wengine kuweza kujifunza nini ile familia inafanya. Lakini ukuta wa pili tutakwenda kuangalia ni mafundisho ya msingi. Hii familia imepokea mafundisho ya aina gani? Mafundisho ya msingi inamaanisha nini? Ni kuwafundisha familia neno la Mungu. Ni wajibu wetu kama wazazi kuwafundisha watoto ili kuwa. Kwa hiyo mzazi unapaswa kumlea mtoto katika maadili mazuri ambayo hawezi kuyaacha mpaka atakapokuwa mtu mzima. Ninakumbuka nilipokuwa ninaokoka, nilikuwa nikiwa na miaka 9. Wakati nikiwa na miaka 9, mama yangu alichokifanya, alinifundisha kuomba, alinikazania kujaza Roho Mtakatifu, alinikazania kuomba sana. Kwa nimejengwa mpaka sasa hivi nimekuwa mtu mzima, nimejengwa kwenye misingi mitatu: kuomba, kusoma neno na kujaa Roho Mtakatifu kila siku. Hiyo sijaiacha mpaka leo. Natamanigi nimuone Roho Mtakatifu akifanya kazi na mimi kila wakati, kwa sababu mama yangu alijenga tangia nikiwa mtoto mpaka sasa nafika umri wa kuwa na miaka 40 na kitu. Mama alijenga msingi huo. Kwa hiyo nimeenda na huo msingi na mpaka leo ninapoongea na wewe, mimi ni mtoto ambaye nilikuwa Sunday school, nikasoma Sunday school, Mungu akanisaidia baada ya kutoka Sunday school, nikaendelea na maisha yangu na Mungu mpaka hapa nilipofikia, nikaolewa, nimekuwa na watoto, nimekuwa na familia. Nini kilichonifanya nifike hapa? Ni kwa sababu nilijengwa katika maneno ya Mungu. Lakini pia kitu cha pili katika mafundisho ya msingi, kuwafundisha kumwabudu Mungu. Ibada ya familia ni ya muhimu, kuwafundisha jinsi ya kumkaribia Mungu na kumwabudu Mungu, kwamba tunapaswa kuwafundisha watoto kumwabudu Mungu. Enyi wazazi wenzangu mnaonisikiliza, ikifika jioni, kaa vizuri na watoto. Kaa vizuri na watoto. Fanyeni ibada ambayo wale watoto wataongoza zile ibada, wataimba na watatuongoza kwenye maombi na watasoma neno. Familia hiyo ikifanya hivyo, basi hatutokuwa na familia dhaifu ambazo zimeharibika, Hatutokuwa na watoto ambao wanazagaa mitaani. Hatutokuwa na watoto wanaovuta bangi. Hatutokuwa na watoto waasherati na wazinzi. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni kweli. Unaposoma nao, unapozungumza nao, watoto hujengwa katika ile misingi. Kuwafundisha stadi za kazi. Lazima tuandae watoto wetu ukabili ulimwengu wa utu uzima na kuwafundisha stadi watakazoweza kuzitumia. Unakuta mzazi nyumbani pale, yeye muda wote anadili na house girl tu, kufyeka pale nyumbani. Watoto wanakuwa hawajui kupika ugali. Unakuta binti ana miaka 15 hajui kupika ugali, hajui kupika mboga kwa sababu alipikiwa na house girl. Wazazi tuwalee watoto vizuri, wajue kupika, wajue kufanya usafi wa ndani, wajue kufua nguo zao, wajue kufyeka majani. Mimi watoto wangu pamoja kama nilikuwa na house girl, lakini bado walikuwa wanapika, bado walikuwa na deki ndani, bado walikuwa wanafyeka. Leo ile house girl haipo, ameondoka, hajaathiri chochote kwa sababu nilikuwa nimewafundisha kazi. Kwa hiyo maisha yetu yanaendelea tu, hayamtegemei house girl. Wewe mama ambaye unategemea kila kitu house girl afanye, mpaka na nguo za ndani house girl anatolewa, anakufulia, anafua na za watoto wako, anafua na za mume wako, nguo za ndani. Bwana tusaidie sana. Huyu mtoto ambaye wewe anaona house girl anafua kila kitu, ni kama mtoto wa kike atakapokuwa, usitegemee kwamba atakuja kuwa mzuri kule atakapokuwa. Si alikuwa anakuona wewe ukifanya hivyo, naye atafanya hayo hayo. Mungu atusaidie sana. Na kitu kingine cha msingi, ukuta wa tatu ni nidhamu na kuwajibika. Majukumu bayana. Watoto lazima wajifunze kushiriki majukumu ya kazi za nyumbani. Lakini pia nidhamu ya upendo. Kiboko cha nidhamu ni muhimu kwa ajili ya kulea watoto wacha Mungu. Kwa mujibu wa Mithali, nidhamu ina kazi tatu. Nidhamu humsaidia mtoto kuwa mtu mzima mwenye busara, ile Mithali 22 na ule mstari wa 15. Lakini nidhamu pia huyalinda maisha ya mtoto, Mithali 23 mstari wa 13. Nidhamu huwakinga wazazi na aibu, Mithali 29 na ule mstari wa 15. Yaani unapomwekea mtoto nidhamu tangia akiwa mtoto, atakuwa katika ile nidhamu mpaka atakapokuwa mtu mzima. Ukuta wa nne, uthibitisho na baraka. Kwa maana ya kibibilia, baraka ni neno la uthibitisho analonenewa mtu fulani analohitajia kutimia. Uthibitisho, watoto wetu wanahitaji kuthibitishwa katika sifa zao. Lakini pia uamkizo, tuna ndoto kwa ajili ya watoto wetu. Tumepewa mamlaka na Mungu kuzinena ndoto hizo hadi zitimie. Kama mzazi, mtoto anayo ndoto, hivyo muongoze katika ndoto yake ili afike panapotakiwa. Unapokuwa unakaa na mtoto, lazima uangalie huyu mtoto ana kipaumbele kipi katika maisha yake. Huenda ni injinia, basi mchonge awe injinia. Huenda ni daktari, mchonge awe daktari. Huenda ni mfanyabiashara, mchonge awe mfanyabiashara. Wazazi tunakosea sana kwa sababu hatuwapatii watoto yale maadili ya msingi. Tumewaacha tu wanajiongoza wenyewe, na ndio maana unaikuta mtoto anafika sehemu anasema wazazi hawanijali. Ukweli ni kwamba kuna wakati tunalalamikiwa, ndivyo tulivyo. Bwana tusaidie sana kama wazazi kuwalea watoto katika misingi imara ili wapate kumjua Mungu, kuwalea watoto katika misingi imara ili wapate kumpenda Mungu. Mzazi, wewe ndiye utakayefanya mtoto wako awe na sifa njema. Na niwaombe wazazi, utakapoona mtoto amekosea, usikasirike anapoonywa na mtu mwingine. Mwache aonywe, afundishe. Mimi watoto wangu nishawaambia watu wengine, nikamwambia ukiona wanakosea, ita, saidia, ni watoto wako. Lakini kuna baadhi ya watoto ambao mtoto akisaidiwa, mzazi anakasirika, anakuja juu. Mwache mtoto asaidiwe ili awe na makuzi mazuri. Unakuta mpaka mtoto anafikia sehemu anaolewa, hajui kazi yoyote. Yeye anajua tu kwenda kuvaa shera na kupendeza, basi imeisha. Hajui majukumu yake ya msingi. Unakuta kijana wa kiume tangia akiwa mtoto hajawekewa majukumu yoyote. Kijana yule mpaka anakuwa anaenda kuoa, hajui kazi ya aina yoyote. Na ndio haya tunaona matatizo leo katika ndoa yanaibuka kwa sababu ya kutokuwalea watoto vizuri. Mfundishe stadi za kazi. Mtoto wa kiume afundishwe kufanya kazi za kiume, aweze kulea familia yake, aweze kumlea mke wake, aweze kumpenda. Hii mambo ya aibu ya kuaibishana kwamba hey, mwanaume mwenyewe mnayemuona huyu ni mwanaume hewa, mwanaume naye huyu ni mwanaume. Haya mambo tunayataka, tunaleta sisi wazazi kwa sababu hatuwatengenezei watoto misingi mizuri. Mtoto wa kike mfundishe kazi zote. Ajue kudeki, ajue kufunga karanga, ajue kupika mandazi, ajue kazi zingine zote za kama mama wa nyumbani. Na pia mpe elimu mtoto. Mzazi ikiwezekana jinyime, jitose, msaidie mtoto ili afanikiwe. Wazazi ni waombe, tuwekeze kwa watoto. Watoto ndiye nguvu ya leo. Maisha ya watoto jinsi yanavyoharibikiwa yanatokana na malezi ambayo watoto wamelelewa wakiwa nyumbani. Lakini ukimlea mtoto vizuri katika misingi mizuri, mtoto lazima afanikiwe, lazima awe na mazuri. Akifikia umri wa kuoa, akifikia umri wa kuolewa, lazima awe na misingi yake. Asiende kuwa tegemezi, asiende kuwa sababu ya kuharibu familia. Wanafamilia wenzangu, niwaombe kuanzia sasa tuamke, tuwasaidie watoto katika malezi, tuwafundishe wajue maneno ya Mungu, wampende Mungu. Mzazi usikae tu kanisani unafurahia wewe, wakati watoto wako mtaani wanahangaika. Na kuna watu leo unashangaa anazaa mtoto wake mwenyewe na anamchukia mwenyewe. Penda watoto wako, wasaidie, wajenge katika misingi imara. Hawataharibikiwa. Unakuta mzazi yuko tu yeye binafsi umemjaa, hajui watoto wanaishije, hajui watoto wanafanya nini. Wazazi tuwekeze kwa watoto, ikiwezekana tupunguze mambo mengine, lakini nguvu kubwa iende kwa watoto. Mtoto wa kiume alelewe vizuri ili aje awe baba mzuri mwenye mfano mzuri. Mtoto wa kike pia alelewe vizuri katika maadili mazuri ili aje awe mama mzuri wa familia. Ndugu zangu, tukitaka kuona mambo mazuri ni kuanzia sasa tutengeneze misingi mizuri katika familia zetu. Anza na wakwako, nianze na wakwangu. Mungu tusaidie sana. Amen.